Simsifii kwa sababu yupo kaka yangu Mustafa, njoo. Simsifii kwa sababu yupo. Watu wa Manolo, mna chombo, mna mtu, mna diwani, mna kiongozi mzuri, mna kiongozi mwenye uwezo. Nakushukuru sana kakaangu, nimefika, umenipokea vizuri, tumeenda kwenye mazishi, umenileta hapa, umenisomea taarifa, nimeifahamu Manolo kama vile siifahamu Manolo, lakini nataka niwaambie diwani huyu ni diwani mahiri. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kakaangu, wasaidie akina mama kama ulivyosema, wasaidie wanawake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wala si ajabu, wala haitakuwa shida vijiji vyote vikapata wenye viti wanawake, haitakuwa tatizo, haitakuwa shida, haitakuwa shida yoyote. Vitongoji vyote vikapata wenye viti wanawake, wala haitakuwa shida. Na hiyo itakuwa ni salamu nzuri kwamba kaka yangu Mustafa unampenda Mama Samia, unakipenda Chama cha Mapinduzi na unaipenda kata yako ya Manolo. Manolo oye! Hongera sana, asante, unaweza kurudi. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa. Mimi si mtu wa kusifia sana, wanaonifahamu, mimi si mtu wa kusifia sana. Mpaka nakusifia ujue kuna kitu umefanya cha msingi sana. Mbunge wa jimbo hili Rashidi Shangazi, mpeni maua yake, mpeni maua yake. Najua, nafahamu mama zangu, muda umefika. Kuna watu wanajipitisha huko, wanajaribu kukosoa kosoa, wanajaribu kuona kama kuna namna watachokonoa chokonoa, lakini nataka niwahakikishie Rashidi Shangazi ni kisiki cha mpingo. Rashidi Shangazi ni kisiki cha mpingo, hakuna shoka litakaloweza kukikata. Shangazi hatumsifii kwa sababu tu ni mbunge, hapana. Shangazi amefanya mambo mengi kwenye jimbo la Mlalo ambayo huko nyuma hayakufanyika. Kuna maendeleo makubwa ambayo yanaonekana kwa macho, si ya kutafuta kwa tochi. Kuna wengine, mimi natoka kwenye jimbo hili, kuna wengine walikuwa wananifuata, wanaambia njoo ugombee Mlalo. Nimewaambia hapana, Mlalo kuna mtu anayetosha kuwa mbunge wa jimbo la Mlalo. Mimi nahitajika kwa wanawake wa mkoa wa Tanga, bado wananipenda sana. Mimi bado nina jambo la kufanya na wanawake wa mkoa wa Tanga, bado ninao sana. CCM oye! CCM oye! Nataka niwaombe, mara nyingi kikiwa mkononi nakiona kidogo nakiona kifai, kikisha kutoka ndio unaanza kujuta. Tusiende kwenye majuto, watu wa jimbo la Mlalo, tusikubali kwenda kwenye majuto. Tuhakikishe tunalinda viongozi wazuri tulio nao, sio kwa maslahi ya binafsi, sio kwa sababu alikunyima 500, sio kwa sababu alikunyima lifti. Kwa sababu analeta shule, kwa sababu analeta zahanati, kwa sababu barabara zinapitika, kwa sababu mikopo inatolewa. Hizo ndio sababu za kumchagua kiongozi, sio kwa sababu unatembea na yeye kwenye baa unaye, kwenye shughuli unaye. Hapana, hizo sio sababu za kuchagua kiongozi.